Kinachoendelea mahakamani ni masikitiko matupu. Mwanafamilia wa MCD Sports Zone, nikukumbushe kama hujasubscribe chaneli hii ya MCD Sports Zone, basi nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Naam, kinachoendelea mahakamani hii leo kwenye kesi ya Lissu ni masikitiko makubwa. Niyo ni siku nyingine tena baada ya mashauri na Tundu Lissu kuwabana vikali majaji watatu wa serikali. Hatua iliyofikia majaji hao ni kuahirisha tena kesi mpaka tarehe 6 ya mwezi wa 10. Bila shaka hii kesi kuna kitu kinaendelea nyuma ya pazia, maanake ni kwamba majaji wanatumika na watu fulani, ndio maana kumekuwa na mwendelezo wa kuahirisha kesi bila sababu ya msingi. Lakini cha kushangaza ni kwamba Tundu Lissu pamoja na wanachama wake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, baada ya maamuzi hayo hawakukata tamaa, lakini pia wakaendelea kujipa moyo na kushangilia na kujipa ushindi, kwa sababu wanaamini kwamba mpaka kesi hii inaahirishwa mara kwa mara, maanake ni kwamba kuna namna upande wa jamhuri kwa maana serikali imeshindwa kesi hii, lakini kwa sababu wao ndo wenye mamlaka, ndo maana kile inapofika wamebanwa, wanaahirisha kesi hii. Bila shaka jambo hili inazidi kushika kasi kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, lakini kiongozi mkubwa wa upinzani anashikiliwa na mahakama kila kukicha, kesi yake inasogezwa mbele, jambo ambalo linazidi kusikitisha, inazidi kutatanisha kwa Watanzania wote, wanashindwa kuelewa ni kwa nini kesi haiishi, kila siku inazidi kuahirishwa. Wakati mwingine tena tutaenda kesi hii itarudiwa tena tarehe 6 ya mwezi wa 10. Na mwanafamilia, nikukumbushe tena usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani ya Tanzania lakini pia na nje ya Tanzania.